Hello, hello everyone. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni Jumapili njema Bwana ameifanya na tunafurahi katika hii. The weather is really good and the year is coming to the end. I feel there's so much blessings. Kuna baraka nyingi sana za mwisho wa mwaka. And as you know, Christmas is on the way and Christmas is just a wonderful season. Ambapo kuna mvua, kuna like the earth is green and the weather is cool and everything is just beautiful. So ni majira ya baraka, ni majira mazuri na nina neno litakalo kubariki sana kimahususi kabisa katika majira haya ya mwisho wa mwaka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla hatujaendelea sana, basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema. Binafsi nimekuwa na Jumapili nzuri sana. Tumekuwa na Jumapili ya mavuno and kanisani kwetu tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana. Mungu ni wa ajabu sana, Mungu ni wa neema sana. Namna ambavyo anaweza kugusa watu wake akaachilia mafuta, watu wakatoa nyumbani kwa Bwana. It's just amazing, it's just mind blowing. So tutiwe moyo kwamba Mungu anatutaka tujenge nyumba yake. Katika Hagai amesema, je, huu ni wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba zenu nzuri za mbao, kukaa kwenye sehemu nzuri na kufanya mambo yenu binafsi, na wakati nyumba yangu iko katika uharibifu, imeharibika, inahitaji pengine marekebisho, kunahitajika ujenzi, and watumishi wake vile vile wanahitaji kuwa covered na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Kristo tuna wajibu wa kujenga nyumba ya Bwana, tuna wajibu wa kuhudumia nyumba ya Bwana ili apate mahali pazuri pa kukaa, kiwepo chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana, tuweze kukua kiroho. Na sote tunajua maendeleo ya kiroho ni maendeleo ya mwili, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya familia. Kwa sababu ukiangalia katika ile Yohana, maandiko yanasema ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama hujafanikiwa rohoni, ina maana mafanikio yako ni ya kusuasua sana. Kimaandiko kabisa niseme kwa ujasiri, mafanikio halisi ni yale ambayo yanaanzia rohoni. So tumshukuru Mungu kabla hatujaingia kwenye neno lenyewe la siku ya leo. Lord, Father, we thank you for such a beautiful day. We bless your name and we glorify your name. We praise you. And again, thank you for the message that you have given me. Ni neno lako, ni neno la wakati, and it is speaking to me before it's speaking to the world. And honored. So Roho Mtakatifu, karibu, useme na kanisa lako, useme na watu wako. Na yule uliomkusudia, ukamguse, ukambariki, ukamuinue, ukaliangalie neno lako, ukalitimilize kwake sawasawa na utukufu wako na ahadi yako, kwa sababu umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Na kama mvua inavyoinyeshea nchi haiachi mpaka imezalisha mbegu, ndivyo lilivyo neno lako Bwana. Neno hili likakuzalie mbegu, likatimilize yale yote ambayo umelituma.
Watoto wako na watumishi wako sawasawa na ambavyo umesema nao, lakini sawasawa na ambavyo umesema na mimi, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Nilikuwa najiuliza nitasema nini, nitasema nini Jumapili ya leo, nitasema nini? I had no idea mpaka nilipokuwa kanisani, nikapata huu ujumbe and kichwa cha somo ni Mungu wa saa au zamu ya 11. Mungu wa saa ya 11. Mungu wa zamu ya 11. God of the 11th hour. God of the 11th hour. Na mimi napenda kusema kwamba is God of November, is God of November, right? Mi nimezaliwa November, nimezaliwa mwezi wa 11. Kwa hiyo hii zamu ya 11 ni sahihi kabisa kusema he is God of November, he is God of the 11th hour. And it's just so exciting kujua kwamba tuna Mungu wa Novemba, kujua kwamba tuna Mungu wa saa ya 11. Saa ya 11, zamu ya 11, ni mwishoni mwa siku, right? Siku inaisha. Novemba, mwaka unaisha. Na pengine una maswali mengi unajiuliza, unaangalia, unatizama kitu gani kimefanyika, kitu gani hakijafanyika. Na ni neema, ni baraka kujua kwamba katika majira haya yuko Mungu wa haya majira. Tunaye Mungu wa zamu ya 11, ya saa ya 11. Tunaye Mungu wa Novemba, tunaye Mungu wa mwisho wa mwaka, Mungu wa kumalizia mwaka. Amen. So let's dive. Wacha tuangalie maandiko. Tutaangalia neno la Mungu kutoka Mathayo, ya kitabu cha Mathayo sura ya 20. Ni neno refu, ni somo refu. Unaweza kuangalia mstari wa kwanza mpaka wa 16, lakini kwa ajili ya muda nitaanza kusoma mstari wa 6. Maandiko yanasema, hata kama saa 11, hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho, ila alokuja saa 11, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hawa wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema?
Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Haleluya. Tunaweza kusema neema ya Bwana yatustahilisha. Kwa hiyo hii ni kichwa kidogo cha somo, neema ya Bwana yatustahilisha. Kwa hiyo tukiangalia hii habari, ni habari ya mkulima mmiliki wa shamba la mizabibu. Aliajiri watu kwenda kufanya kazi kwenye shamba lake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini something happened na akaamua kutoka kwenda kuangalia watu wengine ambao wanaweza kuja kufanya kazi shambani kwake. Kwa ukisoma maandiko, alitoka saa 3 akaenda kakuta watu, kawachukua, akamwambia nendeni shambani mkafanye kazi. Akatoka saa 6, akatoka saa 9, akakuta watu, akamwambia nendeni shamba mkafanye kazi. Mind you, kule shamba kuna watu wameanza kupiga kazi saa 12 asubuhi, alfajiri asubuhi, yeah? Kwa sababu huyu bwana alipatana na hawa watu wanaomfanyia kazi shambani kwamba ukinifanyia kazi kutwa nzima nitakupa dinari 1. Saa 9, it's late already. Lakini kana kwamba haikutosha, huyu bwana akatoka tena saa 11. Limbaki lisali moja, ya muda wa kazi uishi. Saa 11 akatoka, kakutana na watu huko njiani, barabarani. Kaambia mnafanya nini? Mbona mpo tu, mko idle? Wakaambia hakuna mtu aliyotuajiri, hatuna kazi. Ya? Basi akawambia nendeni shambani mkafanye kazi. Wakaingia mzigoni wakafanya kazi na wale wengine wote waliowakuta kuanzia wanafanya kazi kuanzia asubuhi. Basi muda wa malipo ukafika. Akamwambia msimamizi, walipe kila mtu dinari, lakini anza yule wa mwisho, halafu utamalizia na yule wa kwanza. Alright? Kwa hiyo msimamizi akawa anawalipa watu ujira, akaanza na wale wa mwisho. Sasa hapa ni wale wa saa 11. Amen, haleluya. Wa mwisho ni wale wa saa 11. Ya? Kwa hiyo wakaenda pale wakapewa chao dinari 1. Ya? Wakaendelea wa saa 9, wa saa 6, wa saa 3 mpaka wa saa 12 wa mwisho, wale wa kwanza sasa. Na wenyewe wakapewa dinari, to their surprise, wakapewa dinari 1. And they be like, what the hell? What on earth? Yani sisi tumekuja saa 12 tumeanza kufanya kazi hapa, tumekubaliana na wewe, and then unatupa sisi ujira sawa na hawa waliokuja saa 11. It's just not fair. Huyu bwana akamwambia, hamwezi kunipangia. Mali ni yangu, hizo fedha ni zangu. Tulikubaliana na ninyi dinari 1. Chukueni kilicho chenu muende. Hamwezi kunilaumu kwa sababu ninakuwa mwema kwa hao waliokuja saa 11. Okay. So huu ni mwisho wa mwaka unafika. Okay, ni mwisho wa mwaka tayari. It's November guys. Ni saa 11, ni jioni, tuna lisaa tu limoja and mwaka unaisha. December and the year goes. Unaangalia malengo yako, unaangalia mipango yako, unaona kuna vitu vingi huja achieve. Kuna vitu vingi malengo uliojipangia hujafikia. Biashara haijazalisha. Kazi, ajira haijazalisha. Pale ulipokusudia kufika haujafika. Na Mungu alikupa neno ulivyoanza mwaka, alikusemesha neno.
Akakwambia mwaka huu ni mwaka wako, nitakubariki. Okay, so unajiuliza, unatizama kila kitu, ni kana kwamba haujafikia vile ambavyo ulitamani kufikia. Na moyo wako unainama, moyo wako unashuka, na una confidence inaisha, inapungua, and kwa namna fulani hivi unajiona kama you are useless, au pengine haukuweka bidii sana, pengine ungeweza kufanya vizuri zaidi, na hayo mawazo yote na hisia vinakugubika. Nina habari njema kwako kwamba Mungu ni Mungu wa saa, ni Mungu wa zamu ya 11, kwamba hata saa 11, hata mwishoni mwa mwaka namna hii, He can still show up. He can still show up. There's still hope. Hold on. Shikilia hapo ulipokuwa umeshikilia. Endelea kuamini kile ulichokuwa unaamini kwamba Mungu atafanya. Usije ukafikiri kwamba muda umekwisha, muda umekwenda tayari and hakuna ninachoweza kufanya kwenye huu mwezi mmoja miwili iliyobakia. There's nothing really I can do. Ni kweli kibinadamu, of course, hakuna unachoweza kufanya, hakuna unachoweza kufanya, like mwaka mzima, mwezi wa kwanza mpaka miezi yote 11 ya imeisha, tumefika hapa tulipofikia, and kama hukufanikiwa kwa mahesabu ya kikawaida ya kibinadamu, ni kweli hauwezi kufanikiwa, ni kweli hauwezi kufikia malengo yako ambayo hujaweza kufikia miezi yote hii iliyopita. Habari njema ni kwamba iko neema. Neema ni nguvu, ni uwezo ambao unatustahilisha kupokea tusivyovistahili, kupokea zaidi, kwa namna ambayo haielezeki, vitu ambavyo hatustahili wala hatufikiri kwamba tungeweza kuvipokea. Hiki ndicho kinachotokea kwenye hili somo, kwenye haya maandiko. Hawa watu wamekaa idle. Sababu ya hawa ilikuwa ni kwamba wako idle, hakuna ambaye aliwaajiri. Wametafuta kazi, hakuna ambaye amewaajiri, hawajapata. Sababu zinaweza kuwa nyingi. Labda wewe kazi unayo, lakini matunda hakuna. Umelima, umefanya biashara, umefanya kazi, umefanya jitihada zako zote, lakini bado mavuno, bado matarajio yako hayajafikiwa. Kwa hiyo kuna neema ambayo inatuwezesha hata katika muda huu ambako Mwaka unaisha, muda huu ambako kama ni siku inaisha saa 11, there's nothing much you can do. Kuna neema ambayo inatuwezesha kupokea zaidi ya vile ambavyo tulifikiri tunapokea, zaidi hata ya vile ambavyo tulipanga, zaidi ya vile ambavyo tulitarajia. Ni neema ya Mungu. Ni neema inayotustahilisha kupokea tusivyostahili kupokea, kupata tusivyostahili kupata. Ukiangalia hawa watu ambao walikwenda shamba saa 11, walipata ujira wa kwanza kabisa. Yaani wameenda wa mwisho wakapokea wa kwanza. Kana kwamba haikutosha, wakapokea sawa sawa na wale ambao walikwenda saa 12, wameanza kazi saa 12. Kwa hesabu za kibinadamu, kwa kanuni na taratibu za kibinadamu za kimwili, kwa mahesabu ya kibinadamu, hawa watu kama wenzao wamepokea walipangwa kupokea dinari moja, wao walitakiwa wapokee ni 1 ya 12 ya dinari, 1 ya 11 ya dinari, kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa huruma za Mungu, waliweza kupokea ujira sawa sawa na wale ambao walikuja saa 12, kutwa nzima wako pale. Na walilalamika kimsingi, walalamika, hii neema ya Mungu inavyotokea ndivyo inavyokuwa. Watu wanajiuliza, kwani amefanya nini mpaka kustahili kupokea hivi vitu vyote? Wakikuangalia elimu yako hustahili, kazi yako hustahili kupokea hivyo ambavyo unastahili, background yako haustahili, yeah. Jinsi tu unavyoonekana onekana haustahili, uwezo wako haustahili, haustahili. Lakini bado kwa neema ya Mungu wa saa 11, zamu ya 11, unastahili kupokea sawasawa na hili neno, ikiwa tu utalishika, utaliamini kwamba Mungu alikusemesha kwamba mwaka huu nitakubariki, mwaka huu nitakuinua, mwaka huu nitakuongeza, mwaka huu nitafanya hiki na kile na kile. Usikate tamaa, bado Mungu anaweza kufanya. Yeye ni Mungu wa zamu ya 11. Cha kufanya, amini katika kile Mungu amekwambia. Amini katika neno hili ambalo Mungu amelileta kwako mwezi huu wa 11, zamu hii ya 11, mwezi huu wa 11. Amini neno lake. Na ukisha kuamini, usibweteke. Fanya zamu yako. Tunaona hawa waliokuja saa 11 hawakuanza kujivutavuta, right away wakaingia shamba wakaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nawe kama ni huduma, Mungu amekuita kufanya huduma na hukufanya vya kutosha, ulijivutavuta, ulisita, mwezi huu fanya. Kama ni biashara, nenda, amka asubuhi, nenda kazini kwako, kafanye biashara. Kama ni kazini, show up, kuwa mwaminifu, fanya kwa uaminifu kazini. Fanya sehemu yako ili Mungu wa saa 11, Mungu wa zamu ya 11 akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikate tamaa, usirudi nyuma kusema kwamba muda umekwisha, Kusema kwamba nimekwisha kuharibu, kusema kwamba siwezi tena, muda umeisha, hakuna ninachoweza kufanya zaidi. Yuko Mungu wa saa ya 11, anaweza kukupigania, anaweza kukutetea, akakupatia sawa sawa na wale ambao waliweka jitihada, walionyesha kubarikiwa kuanzia mwanzoni kabisa mwa siku. Tunaweza tukaangalia pia kwa mfano wa Petro alivyokuwa anavua samaki na wenzake usiku kucha, majira, wakati ambao unaaminiwa ni wakati wa kuvua samaki, samaki wanapatikana, hawakupata kitu. Lakini alfajiri Mungu anatokea, Yesu Kristo anatokea, anamwambia mmepata chochote? Wanamwambia hatujapata kitu, tumehangaika usiku kucha, hakuna chochote ambacho tumeweza kupata. Na Yesu anawaambia shusheni nyavu mtweke mpaka kilindini. It's late, lakini anawaambia twekeni mpaka kilindini. Ndio maana nakwambia hata kama umebaki muda mfupi, unaona kwamba huwezi kufanya kitu chochote, fanya zamu yako. Kama ni huduma fanya, kazi fanya, biashara fanya, maombi fanya, chochote unapaswa kufanya fanya. Mungu anakwambia tweka mpaka kilindini. Hata kama ndio muda umekwisha, tweka mpaka kilindini, kwa sababu yuko Mungu, iko neema ya Mungu wa saa ya 11. Kwa Petro anamwambia kwa neno lako tutashusha nyavu, tutafanya. Matokeo yake wakavua samaki wengi. Petro anamwambia Bwana, ondoka, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu si stahili, si stahili. Kwa hiyo bado kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, si kwa akili zako, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, si kwa ujanja wako au jitihada zako, lakini kwa neno la Bwana ukilishika ukaliamini kama Petro ukasema nashusha nyavu, kwa neno lako ninafanya, Mungu anaweza kukuonekania. Mungu anaweza kukupatia ujira sawa sawa kabisa na wale wengine ambao wamefanya kazi kutwa nzima. Na ajabu kabisa atakupa wewe wa kwanza, yani unaanza mwanzo ya unawacha wale ambao walikuja mapema. Si encourage, si, this message is not to encourage, si kuwatia moyo watu kubweteka au kufanya nini, hapana, lakini kusema neema ya Mungu inawastahilisha wasiostahili. Neema ya Mungu bado inaweza kutusaidia kupokea vile vyote ambavyo tulipanga kufanya mwaka huu, kufikia mwaka huu, vile ambavyo Mungu alitusemesha mwaka huu kwa neno lake. Basi Mungu akubariki. Mungu akuongezee imani. Mungu akupe uwezo wa wewe kukaa kwenye nafasi yako, kufanya zamu yako na sawasawa na neno lake, akupe ujira kama wale ambao wamefanya kazi kutwa nzima, tena kwa upendeleo kwa nafasi ya kwanza. Mungu akubariki. Basi tumshukuru Mungu, na atakapotenda utuletee ushuhuda kwamba jamani, God of the 11th hour alinitendea. Father, in the name of Jesus, we thank you for this wonderful message. Holy Spirit, thank you for speaking to us. I give you all the glory and all the honor. Wewe ambao umetuma neno hili kwa wakati na majira haya, ukaliangalize na kutimiliza yale yote ambayo umekusudia kufanya katika maisha yetu, kwa maisha ya watoto wako hawa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. So kama umebarikiwa na ujumbe huu, tafadhali like, tafadhali subscribe ili kila wakati tunatuma ujumbe uweze kupokea ujumbe, lakini pia share na watu wengine and comment hapo chini kusema mawazo yako juu ya ujumbe huu, juu ya video hii. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Kwa heri.